Hii, lakini pia kwa niaba ya serikali kuwashukuru kwa dhati nyote mlioshiriki kwa kuitikia wito huu wa kushiriki kwenye kongamano hili la wadau. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wadau wote muhimu wanashiriki kikamilifu katika kuunda sera mbalimbali. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kuwa kufanyika kwa kongamano hili kumetoa fursa ya kipekee kwa wadau kujua historia ya sera ya mambo ya nje tokea uhuru na utekelezaji wa sera mpya kuanzia mwaka 2001 hadi sasa, lakini pia mapitio ya sera hiyo na manufaa yaliyopatikana pamoja na changamoto za utekelezaji wake. Na wajumbe, mmepata fursa ya kutoa mchango wenu wa maeneo mapya ambayo mmeyapendekeza ili yajumuishwe katika marekebisho ya sera. Ndugu washiriki, maoni yote mliotoa, kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu hapa, ni kwamba yamechukuliwa na yatatumika kufanyia marekebisho ya sera ya mambo ya nje ili kuondoa changamoto zilizobainika na kuendana na mahitaji ya sasa na ya baadaye. Katibu Mkuu hapa aligusia kitu kwamba kuna baadhi ya mambo yameongelewa hapa. Si vizuri kuondoka bila ya kuyatolea maelezo kidogo. Nakumbuka mwenyekiti wa baraza la wazee, kama sikosei, katika mchango wake alielezea kwamba sasa hivi Tanzania haina msimamo na haujulikani msimamo wake uko vipi hasa. Lakini mwingine alikwenda mbali zaidi na kusema kwamba Tanzania tunakumbatia wauaji. Ndugu washiriki, ningalipenda kusema kwamba msimamo wa Tanzania toka miaka yote hiyo, toka enzi za Mwalimu Nyerere mpaka sasa haijabadilika. Hususan hapa mshiriki ameelezea au ametaja suala la Palestina na suala la Saharawi. Msimamo wetu kwa Palestina na Saharawi unajulikana vizuri na haujawahi kubadilika. Na siku zote tumekuwa tukitoa matamko kila inapobidi hadharani juu ya misimamo yetu. Katika suala la Palestina au mapigano yanayoendelea Gaza, mfano, toka vita vianze Oktoba 7 mpaka sasa kumekuwa na maazimio karibu 6 ya Umoja wa Mataifa, ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, na yote hayo Tanzania imekuwa ikiunga mkono na haijakataa azimio hata moja, na wanajulikana ambao wanakataa, kwa sababu maazimio yote hayo yanapelekea kusitisha mapigano, ceasefire, lakini pia kusitisha utumiaji wa nguvu. Lakini na maazimio mengine yanahusu huduma za misaada kupatikana Gaza, humanitarian affair in assistance. Na siku zote tumekuwa tukisupport hayo maazimio. Kwa hiyo si kweli kwamba Tanzania haina msimamo na Na kwamba misimamo yetu imebadilika. Naomba niwatoe wasiwasi tena kwamba msimamo wa Tanzania kwa Palestina na Saharawi haujabadilika, na tumekuwa pia katika swala la Palestina na Israeli, sote tunajua kwamba msimamo wetu ni kwamba Tanzania imetaka mgogoro huu umalizwe kwa njia za kiusalama, na siku zote tumekuwa tukisupport two state solution, mataifa mawili ambayo yanaishi kwa amani. Hitimisho. Kwa kuhitimisha, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa kutenga muda wenu kuja kutoa maoni ambayo tutatumia kukamilisha marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka au sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Aidha, wizara kama ilivyoelezwa hapo kabla kwamba itaendelea kupokea maoni zaidi kwa njia ya mtandao kupitia website iliyotajwa hapo. Pia niwaombe washiriki kuendelea kuwasilisha maoni walau ndani ya wiki mbili. Baada ya kusema hayo, naomba kutamka rasmi kwamba kongamano hili limefungwa. Asanteni sana.